Mmetumwa na nani hapa? Ai, na Faruku. Na nani mwingine? Mimi nina sasa mwingine anasema hapa mwatunyarire. Wewe. Watunyarire inamaanisha umeniweza. So mimi naitwa Osoro, mbunge kutoka kule Kisii. Majority Whip National Assembly. Kwanza nilikuwa rafiki ya mbunge wenu na bado mimi na Mon. Uwi. Si tulimzika? Ukweli kabisa Malulu alienda. Alienda, alienda, alienda. Hiyo kitu ni uchungu sana. Mimi nilikuwa nimekaa na yeye bunge. Lakini najua nyinyi mumejipanga kwa hiyo kura ingine. Mumejipanga? Mumejipanga? Mmejipanga kwa nani? Mmejipanga kwa nani? Sasa mimi naambia hawa wangwana ambao wanasimama kiti ya kura, niwaambie hii siasa lazima upange watu. Umekisha umeweka mdomo yako sukari na umekisha umetafuta kitu ya kukula, watu wako njaa hii town. Mimi ni vile leo niko na haraka, ningefunza wao vile watu upangishwa line, ndio watu wajue kwamba watu lazima wakule. Iko sawa, iko sawa. Baada ya kuchagua kiongozi wengine huenda kupotea. Kula ya saa hii, huwezi jua ya kesho. Iko sawa, iko sawa. Hata mimi hapa nimeleta pesa na ni pesa yenu. Nimeleta pesa nipatie chama cha bodaboda. Niende nayo ama niwapee? Mnapenda pesa? Ai, kwani mimi ni akina nani hao hayo? Mnapenda kila kitu. So mimi nimekuja kwa mwaliko ya Farouk Kibet, mtu ambaye anajua kupanga kazi all through. Alafu nimeona aspirants wengi hapa. Ai, hii Malava ni kama itakuwa na vita kweli kweli ya kisiasa. Tutakuja kufanya litmus test hapa. Mimi nikiona ule mtu anajua kujipanga, haki ya Mungu hata mimi na invest hapo. Mnataka ni invest kwa nani? Kwa nani? Kwa nani? Sasa yenyewe huyu anasema Shibaka, mwingine anasema Dakwa, mwingine anasema Malulu Junior. Sasa mnataka nani nyinyi? Haya, wote wote wafanye nini? Lakini mimi naomba kitu moja. Wangwana, si leo ni nyinyi naita wangwana, sijasema wangwana. Haya, watu ya Malava, si nyinyi, let me ask you, si tuko Kenya? Na si Kenya ni moja. Kenya ni ngapi? Kura ni lini? Kura ya Kenya inapigwa lini? Saa hii ya Malava ndio inapigwa saa hii. Mimi ninawaomba kwanza, kabla hatujamaliza kila kitu, nyinyi wote, Kenya ni moja. Kila mtu aruhusiwe apige demokrasia yake. Sawa sawa. Vile hapa kila mtu ako na demokrasia hapa chini, wa kila mtu ako na mbunge wake. Hata huko juu kila mtu aruhusiwe apige demokrasia yake. Kuna wale wanaimba wimbo yao, hiyo ni yao. Kuna wale wanaimba one term, hiyo si ni wimbo yao, hiyo ndio demokrasia. Na kuna wale wengine wanaimba two term, sio ni wimbo yao, hiyo ni demokrasia. Lakini tukiimba hapa na wale wengine waimbe hapa, ni sawa, tupendane, tungoje kura tu wakati ya 2027 wa two term na wa one term tupige kura, tutahesabu. Sasa mbona tuchapane? Mbona tuuane? Mbona tuvunje maduka? Mbona tuharibu vitu? Hata katika kura yenu ya hapa Malava, wangwana, no wacha, ninaomba nyinyi wote mupendane. Kiti ya kupiganiwa Malava ni ngapi? Kiti ya kupiganiwa ni ngapi? Tusiwe na chuki na ni kuhesabiwa sawa sawa. Tukipanga vijana kila mahali, make sure hakuna kupigana. Ikuwe hii siasa yenu ya upendo, kila mtu apige kelele yake, lakini kwamba kura zitahesabiwa. Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Because ukianza kujipanga saa hii katika kiti ya huko juu, njia ya kutoa rais wa Jamhuri ya Kenya ni njia, ndio atoke kwa kiti ni njia tatu. Ya kwanza ni resignation, aamue aresign. Ya pili ni Pengine ni kifo. Ni hiyo maneno ya Mungu. Hakuna njia ingine. Hii njia ingine ya kwamba sisi tunabebana, wacha tuelekee State House kutoa rais. Tafadhali, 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 hiyo ni njia mbaya, si namna hiyo? Kwa sababu ukisema one term, term moja inakuwa na miaka 5. Ngoja tu, ngoja hiyo term moja iishe, wewe piga kura yako, wewe pigia mwenye unataka, hakuna saa. Demokrasia iko namna hiyo. Lakini mbona hamkuandamana namna hiyo wakati Uhuru alikuwa rais na kusema tunaendea sasa State House tutoe Ruto? The moment, na mimi nawaambia kama wakili, ile siku utaona kitu kama hiyo imefanyika Kenya hii, tumesuspend constitution. Jeshi inachukua. Now, ile kitu watu hawajui, siku hizi ni presidency. Ukienda utoe rais namna hii, ati umemtoa. Si ati wewe kama ni Gen Z ati wewe ndio kuwa rais. Jeshi ina take over. When jeshi takes over, hawa polisi ambao saa hii wengine tunadharau hapa. Number one, hata akiwa na uniform hivi, jeshi ikichukua anakuwa raia. So kama alikuwa na bunduki kwa mkono aende naye nyumbani. That is how Sudan na hizi countries zingine zinaumia. So kila mtu anakuwa raia, ndio tuanze afresh. Ndio hiyo wakati hakuna mahali pa kuripoti kesi. Nakuja kwako, nachukua bibi yako by force, nachukua mali yako, hakuna kitu utafanya because there is no police, there is nothing, tumeanza fresh. Is that the country you want in this area? Na watoto wetu wako all over, watoto wetu wako all over. Na number 2, usicelebrate wakati vitu zinaharibika. Saa hii mtu akikukosea hapa, utakimbia kwa police station. Saa hii mtu akikukosea juu ya shamba, utakimbia kwa police station. Hao vijana wetu ambao mnaenda kuchoma police station, ni saa hii at the heat of the moment you are excited. Wizi ikitokea katika hii area, ati polisi walikuwa wapi? Lakini wakati maandamano inakuja, unaenda unapiga polisi mawe, unakanyaga yeye kichwa, na koti inaenda inasema polisi hafai kutumia bunduki, polisi hafai kutumia maji, polisi hafai kutumia tear gas, polisi hafai kutumia rungu. Sasa baada ya kufanya hiyo vitu yote, hao vijana tu wameenda kwa hiyo koti pia wameichoma. Polisi kazi yake sasa imekuwa kuangalia tu. Tafadhali, unajua hii uniform ya hawa polisi tuwaheshimu tu, yani si ati tunawaogopa, ni kuwaheshimu ya kwamba wewe ni askari, sasa tunakuheshimu, wewe ndio unachunga sheria. Na ndio maana tunaambia IPOA, tafadhali stop targeting police officers. Pia defend, vile tuna defend raia, pia tu defend polisi. Tafadhali, nyinyi recruitment ya polisi inakuja next month. Nyinyi vijana, nikiwa nyumbani kila mtu ananiambia nitafutie nafasi mbili ya polisi, nitafutie. Sasa ukiingia hapo ndani unaenda pia tena kupigwa, unaenda. Siku hizi imekuwa kitu ngumu sana wangwana. Ninaomba tafadhali, as we fight for justice for everybody, pia tuheshimu polisi wetu, pia tuheshimu wale ambao wamevaa uniform. That is the only order yenye inaweza kuwa Kenya hii. Iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa, kwa sababu miaka tumebaki mbili tupige kura tena tuone nyingine. Hakuna malaika anatoka mbinguni, ni sisi tu wanasiasa. Sisi wote by the way tunafanana. Usifikiri kuna malaika anakuja. Ukiniona hivi hata mimi mkinipea urais, si nitafurahisha wengine, nitakasirisha wengine. Wewe unasema one term ni demokrasia yako, unafurahisha watu fulani. Na mimi pia niko, sio kila mtu anataka kutoa rais. Wewe mwenye unataka atoke, wewe ni right yako. Mimi mwenye nataka abaki ni right yangu. Sisi wote ni Wakenya. Ikifika hiyo wakati, wacha ikue ya kura, si wakati, si vitu za by force. Sawa sawa. Ni akina nani wanasema tulete mheshimiwa rais hapa akuje kuwasalimia? Waacha nione wao. Tulete mheshimiwa rais hapa. Siku hizi hatukaribishi rais namna hiyo. Siku hizi tunamkaribisha hivi. Hebu nione wale tunasema tulete rais hapa. Hebu nione wale tunasema tulete rais hapa. That is how the ground is. Mmekubali? Haya, mtaturuhusu tukuje hapa kuwasaidia kutafuta mbunge mzuri hapa na tulete chakula ya kutosha. Ai, kwa hayo machache na mengi, mimi ninataka kusupport vikundi vya bodaboda na shilingi 150,000. Thank you very much.
Huyo Osoro anatosha toshi. Wacha tuite Bernard Shinali akuja aongee. Makofi ya Bernard Shinali.
Hatusemi hivyo. Bandu banje Malava, nikhubola Malava oye, nikhubola harambee khuchipaza khuli halala na Ruto khuli halala, ama hatuko pamoja na ye. Harambee Malava oye, na Ruto na Vihiga, Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Kakamega yenyewe. Asante sana. Mimi nitanena kwa ufupi sana. Shauri, mimi nimekuwa rafiki wa watu wa Malava kwa muda mrefu, na kuna mambo mawili ama matatu ile najua. Ya kwanza, najua tukifika hapa watu wanadharau kazi ile tunasema tunafanya, tukienda huko nje wanasema hatuna mpango. Mimi nataka kumhakikishia leo Rais wetu Ruto na serikali yake wana mipango maalum kwa watu wa Kenya. Mpango ya kwanza, kila wodi hapa Malava vijana wamechaguliwa kwa mpango.